Sanania kapatiata.
I'm the one of the members of the Tumaini Brothers Keeper. I'm the one of the committee. Wale tulikuwa tunapanga hii kitu. Na shida tulikuwa nazo wakati tukiwa huko, tulikuwa tunasikia Kenya mumefungwa, mko na shutdown, hakuna kanisa. Kanisa ni watu wasipite 100 ama 50. Hiyo kitu ilikuwa inatutingiza sana. Na tukiwa kamiti tulikuwa na kazi gumu tukiongozwa na chairman wetu Bwana James. Mimi kwa kamiti nimesimamia, I'm representing the members. So kila kitu ikifanyika wote wananiambia, mimi napeleka kwa kamiti naambia. Sasa walikuwa wananisukuma sana, enda kuambia kamiti hii na hii, na mimi nasukuma nikisukuma kamiti, kamiti inasukuma Mary, Mary naye tunamwambia asukume Bishop Merio. So hiyo chain yote ilikuwa inapitia mpaka kwangu. Mimi nasukuma nasukuma. Wakikuyu tunasemanga yaikio ikagieriegi. So na yote yote imetimika na Mungu ni mwema. Tumefanya hii kwa sababu ya Mungu. Pastor Wainaina alituhubiria na alituambia mambo mazuri. Hiyo mambo ndio mimi nilikuwa, yeye alituambia uitise, sababu tunaambiwa ile store, God store, it have everything. Ni sisi hatuitisi, iko kila kitu. Everything you want is there. The only thing you want to do is just to ask. Na mimi nakuja tena kukuambia, ukiitisha, wait for the right time. Mungu ungojee akupatie ile wakati yeye anataka, sio ile wakati wewe unataka, sababu unaweza pewa wakati huu na utaki hiyo kitu. Kuna kakitu nilisikia hapa Kenya kanaitwa sijui Fuliza, sijui Kopa, sijui inaitwaje Fuliza. Sijui Fuliza ni nini, nasikia hata unapewa sijui kama karuni. Na watu wamekafuliza, nimesikia. Sababu saa ingine unaambia mtu nitakutumia na M-Pesa. Anakuambia hapana, usitume kwa hiyo namba, hiyo iko na Fuliza. Hata nilikuwa nauliza hii Fuliza ni nini hii? Usinitumie kwa hiyo namba, iko na Fuliza. Sijui itafuliziwa ama I don't know. Oh, itadaivatiwa pande nyingine. Oh, inachukuliwa sababu ulikula deni ya mwingine. Kuna kitu nataka kuambia, itisha hiyo Fuliza if you need that money. Don't get it if you don't want. If you don't have a plan, don't take it. Na ndivyo nimekuja kukuambia, omba ile kitu unataka kwa Mungu, alafu ugojee ile wakati yeye atakupatia. Mungu sio kama Fuliza. Fuliza itakupatia anytime you want, but Mungu anajua hii nikikupatia this time, hii utaitumia mzuri. So you have to wait until Mungu aone hii ndio wakati unafaa. Nikiendelea, nilikuwa nataka kusoma nini kwa Biblia. It's on Genesis 21 verse 1. Mambo ya kungojea. Usione wewe kama umengojea sana. Wengine tunaomba saa hii tunataka tupewe jioni. Kuna mtu nitaenda nikirukaruka. Kuna mtu alikuwa anaitwa Abraham and Sarah. Walikuwa wamengojea mtoto. Na ninajua alikuwa tu anaomba, lakini Mungu alikuwa anawaweka tu pending. Failo yao ilikuwa pending mpaka ile wakati Mungu alijua this is the right time for Sarah to get pregnant. Sio ile wakati yeye alikuwa anataka. Wengine tumesukuma mabibi zetu hapa, wanaume, nataka unizalie, nataka mtoto.
Wengine tunasukumwa tukioa, tunaleta bibi kwetu, tunasukumwa na wazazi, ulilete mtu hapa atazai, nitazaliwa lini? Eh? Nitazaliwa lini? Unasukumwa, unasukumwa. But I want to tell you, wait until the right time. Sio ile wakati wewe unataka. Wacha Mungu akuletee ile wakati unataka. Allow me to read this verse. Nitasoma tu kidogo kidogo. The Lord come back to visit Sarah as he said he would, and he kept his promise to her. At the exact time God said it would happen. Underline that line. At exact time, ile wakati Mungu alisema ndio atawabariki. And then, let's continue. Sarah became pregnant and gave a birth of a son for Abraham in his old age. Abraham named his son Isaac. Alimuita Isaac. Waligojea. Eh? Biblia inatuambia Abraham, verse 5. Abraham was 100 years old when his son Isaac was born. Can you imagine? 100 years. Who have 100 years here? I think hakuna. Unafikiria miaka 100 huyo mzee alikuwa anaenda aje? Maybe alikuwa anatetemeka. Alikuwa mzee. 100 years aligojea mpaka Mungu akambariki na kijana alikuwa na he named him Isaac. Can you imagine? Sarah ametoka maybe kwa room ama ameenda for the test ule kwa mama, mnajua mnaenda, alafu wanakuja. Sarah hata hakukuja kama sisi. Unajua hapa wengine wa mama wetu kama hawa tuko nao vile wanatusurprise. Unaona? Guess what? Eh? Guess what? Eh? Can you imagine Sarah maybe alikuja akitetemeka. Eh? Guess what? Eh? Hata maybe hakuwa na meno. Eh? Can you guess? We ukiwa na miaka 100, what you can guess? Maybe 100 years utaguess nini? Eh? Maybe utaguess pesa za wazee zinapeanwa. That's what you do. Eh? Sarah kama amwambie I'm pregnant. Oh my goodness. Mungu ni wa maajabu. Eh? Wengine tunangojea baraka. Tunaona kama Mungu amekaa sana. But God come on the right time. Hiyo kitu nilikuwa nataka tujiulize. Wewe unangojanga ama ugoji? Eh? Mimi kama Michael ninangojanga ama sigoji? Iko kitu mimi nilijifunza nayo. And that's why I'm here today. I didn't came here just to preach. But I'm here to share my testimony with you today. I want to encourage you today. Ile mambo unaonanga yote unapitia, mwachia Mungu. Acha kubeba mizigo. Utabeba mpaka lini? Eh? Mungu anatuambia nyinyi nyote mmebeba mizigo mizito, leteni kwangu nitampumzisha. Alafu nyinyi mnakwama nayo. Mimi ni nani? Ah, mimi yangu nilipeleka kitambo na nikamwekea hapo. So mi nakaanga stress free. Mimi hata tukiwa na shida, my wife can tell you. Mimi na hata nachekanga, hata saa ingine tukikosana naye, unajua kwa nyumba saa ingine unamkanyanga kidogo na yeye anakukanyanga. Sikasirikangi sana. Najuanga tu Wakikuyu tunasema mathano ameke ondo kimwe matia au kongorania. Saa ingine tunagongana vichwa. Eh? Lakini yeye saa ingine naonanga amejam, mimi saa ingine nacheka. Lakini nikicheka saa ingine naonanga anakasirika kidogo. Lakini saa ingine najipretend. Eh? Mimi hiyo mambo tutasolve, lakini Lakini kwa roho mimi nachekaga, hata anajua. Eh? My wife ni mtu tumepitia mengi na yeye. Ukituona hapa, ukiniona hapa nikicheka. Actually today I was not supposed to be here. But Pastor Nancy, ile kazi amefanya, sijui alikuwa anaomba usiku na mchana. Tulipangwa wale wote Kenyans, wale tulikuja, tulitoka nao Marekani. Tulipangwa kanisa kanisa. Jina langu likakosekana. Haikuwa kwa hiyo. Bishop, Pastor Nancy akaniambia, "Mike, you know what? Utakuja kwa kanisa yetu." Nikamwambia, sasa mimi nitakuja aje? Labda niongee na chairman wangu, vile ataniambia ndivyo nitafanya. Alafu hata nilimuita nikamwambia, nikawaweka wote wakiwa wawili hapo, nyinyi gongeneni vichwa vile mtaamua, I'll do that. Lakini chairman wetu akanikubali nikuja hapa ni share testimony na nyinyi. Mimi na my wife tumepitia mengi vile nimekuambia. Ya kwanza, na mnipromise hamtanichekelea sana. When we get married, mimi kwanza, that time I was a matatu driver. I was driving to Mombasa na Thika. Na ndivyo nilikutana na huyu mrembo. Alikuwa sio hii unamuona, ungepewa then huyu ungepewa ungekubali. Yeah? Alikuwa 1 GB. Sasa yeah? Nimemuudauda kidogo, eh? Na yeye ndivyo unaona hii ukubwa niko nayo, ni yeye ananipikia. Sijui saa ingine anapika sufuria inakula mingi. Hivyo hii ni kazi yake vile niko. Mimi wakati nilimuona, niliambia Mungu, sikuwa nimeokoka wakati huo. Niliambia Mungu, nataka mke. Unipatie mtu tutakaa na yeye, tutaanza maisha na yeye. Wakati huo nilikuwa nafanya na basi hizi za Mombasa. Nilikuwa kwa barabara usiku mchana kwenda Nairobi, Thika, Mombasa, Thika. Akakuja akaandikwa kwa ofisi. Niliona aliandikwa hapo kwa ofisi. Mimi niliteremuka Mombasa kwa ofisi nikakuta msichana. First word nimwambia, wewe nitakuoa. Mimi sikupitia chochoro. Nilienda direct to the point. Niligonga msumari kichwa kok. Yeah. Unajua warembo wasichana, aliruka juu futi kidogo. Nikajua wewe ruka lakini aliye juu mgoje chini. And then finally akakuja chini akanikuta. Yeah. Na tukaona na yeye. Yeah. My wife dad is a pastor. Akasikia msichana wake anaolewa. Aliuliza swali moja, anafanya kazi gani? Anafanya ya matatu. Alipiga duru. Nikaambia my wife, you know what? Wapige duru, wasipige. Brother yake wawili ni polisi, brother zake. Nikamwambia wafanye vile wanafanyanga au mali. Na hivyo ndivyo ilifanyika. Lakini Mungu alikuwa anataka kutujaribu. Hii ndoa ni ya ukweli ama sio ya ukweli? Kumuoa tu, alifutwa kazi the next week. Mimi nilikaa wiki mbili nikafutwa. Tulikuwa tu tunaishi Mombasa tu. Wakati huo nilikuwa at least nimejenga nyumbani, lakini Mombasa mahali alikuwa anakaa hakuwa na kitu. Vitu ile alikuwa amepewa na kampuni zikachukuliwa. Alinipigia simu nikiwa sijui Voi nikiteremuka, akaniambia, "Mike, you know what, we don't have something in the house. Zote zimechukuliwa." Nikamwambia, wewe usijali, kaa. Nikamtumia pesa, nunua mattress. Kitanda yetu haikuwa na rungu. Unajua rungu? Chini. Eh? Kitanda yetu haikuwa na chini. Eh? After 2 weeks nikafutwa. Nikamwambia, tukaenda hapo tukakaa chini. Nyumba yetu Ile kitu ilikuwa nayo ya bao ilikuwa mwiko peke yake. Kijana ameshangaa, nyumba iko na mwiko peke yake, kitu ya bao. Hiyo ndio kitu tulikuwa nayo, na tuling'ang'ana. Nikapata kazi huko Mombasa ya driver ya kwenda na matatu, nikafanya fanya. Then all of a sudden my wife was pregnant, alikuwa na mimba ya miezi 8. Mi nikachapwa na wakora huko nikienda kazi asubuhi, niligongwa chuma, nilitwangwa, sio ile mnasema mimi nilitwangwa kakwe, niligongewa spinal cord hapa, Nikaparalyze, nikapelekwa Coast General Hospital, nikalazwa huko. Wakajaribu, wakajaribu vile masiku ilikuwa inaendelea, badala mimi kupona ilikuwa inazidi inaenda worse. My wife alistuka akawa na complication. Halafu nikaambiwa siku moja, nakumbuka kuna picha nilikuwa nataka ni sijui nipigwe, hawakuwa na hiyo machine Coast General Hospital. Nikahamishwa nikapelekwa Mombasa Hospital, picha ikachukuliwa nikarudishwa huko. So nikagojea daktari mkubwa akuje asome hiyo picha ndio apatie madaktari go ahead ni which side. Nilimngojea sijui siku 3. Na acha nikwambie, kama hujailazwa kwa hospitali, ambiaga Mungu asante. Nilikaa sijui ni wiki ngapi, niliona kama miaka 10. My wife alikuwa analia na mimi. Watu wetu wakahamia Mombasa kunisaidia, hawakuweza. But after kugojea daktari alikuja, niliambiwa daktari alikuja akasema, huyu kulingana na vile yako, huyu hawezi pona, tumekupatia siku kadhaa. Siku hiyo wakati huo hata sikuwa nasikia mwili yangu kutoka shingo kwenda chini, sikuwa nasikia mahali, na uchungu mingi nilikuwa nao. Niliwaambia ile kitu nilikuwa nao kikubwa ni mdomo. Mdomo hao daktari hata saa hii najua walifurahi wakati nilitoka huko. Sijui ni uchungu, Nilikuwa natukanana huko. Daktari na siku moja alikuwa anakujaga amejificha chini, anajificha na kitanda, anakuja ananidunga na Nikapelekwa nyumbani sababu alisema hakuna kitu nitafanya. Waka advise my wife, it's good kutransport mtu ako uhai sababu anaongea kuliko kutransport maiti. Na nikamwambia ni sawa, my wife, nikamwambia hivyo. Nilitoka Mombasa nikiwa kwa mattress mpaka kwetu nyumbani Thika. Nikiwa kwa mattress nikaenda huko nikaanikwa. Hapa sijui mnaanikanga nini? Mnalima nini hapa? Kwetu kuna kahawa pande zingine na zingine majani. Ndanikagwo ta mboco, ta mbũri. Ngaanĩkwo nahamishwa kulingana na vile jua iko. Mpaka watu area yetu waka give up na mimi. Watu wote mpaka wazazi wangu wakainua mikono. Ni ile uchungu nilikuwa nayo. My wife wakati nilipewa ruhusa alistuka. Alipata mtoto kama hajafika. And that's why I want to tell you, that is my daughter. Ule alikuwa hapa. Hakuwekwa kwa machine. Alizaliwa the following day akawekwa basi akapelekwa nyumbani, akanikuta huko. Ndio huyu. Namuonanga hivi, namuangalia naambia Mungu, kweli wewe Mungu ni wa maajabu. Mimi niko kiwete, my wife ndio huyu, mashida ndio hiyo. Lakini alisimama na sisi. Mungu alikuwa anataka kumjaribu. Acha niruke niende verse nini kwa niende Genesis 22. Genesis 22 inasema hivi, sitasoma yote kuanzia verse 1. Let me read just one verse. After those things, God decided to test Abraham faith. God said to him, Abraham, And he said, "Yes." Then God said, "Take your son to the land of Moriah and kill your son there and sacrifice to me." Wewe nikuulize, hata kama ni wewe, ugojee mtoto hiyo miaka yote upewe na nikamoja. Acha mimi niko na wawili, mmoja tena, Mungu akwambie uende unitolee kama sadaka, eh? Uende ukachinje umtolee sacrifice that boy, eh? Mungu alikuwa anataka kuangalia Abraham kama anampenda Mungu. Mungu alikuwa anajua vile anafanya, lakini maybe Abraham hakuwa anajua ni Mungu anamjaribu. Sisi tukipewa vitu saa ingine unaweza pewa utajiri, ulikuwa umeomba, umefanya kazi, umestruggle, umekopa loan, umefanya mambo mengi, lakini kuna watu tunaonanga mtu amepewa vitu, amejijenga, ndio tunamwangalia, lakini all of a sudden tukasikia huo mtu amerudi chini, amekuwa maskini. Mtu alikuwa saa ingine na ploti zake, maroli zake, ndio huyo akapatwa na ugonjwa, eh? Tunamuona amerudi chini. Kwanza sisi Wakikuyu sijui ni nini inatusuguaga saa ingine. Tunasemanga kwanza mzee, katari ya hiki araigire na kuu. Ni gashungwa aliweka. Ndivyo hii mambo yake yote imekuliwa nao. Kuna wengine wanafanyanga hivyo, lakini kuna wengine mambo inaendanga, ugonjwa inaletwa kwa nyumba yako, inakusukuma, inakusukuma, unauza ile kitu yote uko nayo, lakini saa ingine Mungu anataka kukujaribu. Unaona huyu mtu hakufi. Kaa sisi wakati nilikuwa mgonjwa, familia zetu, familia yangu walijaribu kutusukuma na pesa ile wako nayo, mpaka wanakopa. Imefika yao imeisha, wanakopa sababu ya mimi. Maybe Mungu alikuwa anawajaribu ile faith yao mahali imefika. Na tunaambiwa Mungu akikupatia kitu usisahau wale wengine. Tumepitia hiyo mambo yote na my wife. Mungu alikuja siku moja nilikuwa naanikwa tu. Ilifika siku moja, one Sunday, I was in a very very pain. I was painful. Sikuwa nafanya kitu. Nilijaribu kupiga nduru. Hakuna mtu alikuwa ananisaidia. Wote walimeniangalia tu. Watu wameinua mikono. Watu walikuwa wanakuja wananiona, wanaenda wanaita wengine, enda umwangalie huyo leo hatafika. Leo huyo haruki. But let me tell you something. At that day niliamuka nikatembea. Praise the Lord. Pigia Mungu makofi. Niliamuka nikatembea. Mpaka saa hii mimi natembeanga. Sio ni Mungu. Watu walijaribu, watu waliongea, lakini Mungu alitimisha ile kitu alikuwa anataka kutimiza. Hakuniachia hapo. Mimi na my wife that time ndio tuliwin green card kwenda Marekani. Nikaambia my wife, you know what? Nilikuwa mgonjwa hapa. Tena unataka mimi niende Marekani huko, nasikia Ulaya. Sikuwa najua Ulaya ni pande gani. Nilijua hata nilijulia nikiwa kwa ndege nikienda. Nikaambia my wife, you know what? Kwenda Ulaya hiyo nasikiaga ndege ni 100,000 mtu mmoja. Sisi tuko watatu. Nitatoa hiyo wapi? Niliambia my wife, we naona we kichwa ni kama inataka kuruka. Wachana hizo dream uko nazo, wachana nazo. Nilimnunulia kondoo alize hapo. Hata nilimnunulia kondoo achungage hapo. Mimi nikachukua matatu nikaenda Mombasa. Nikirudi kutoka Mombasa ameuza ile kondoo yangu. Nikashindwa, sasa huyu ni bibi wa aina gani? Mtu anauza mali ya mzee. Sasa ile anataka kujiinua, yeye anataka kunirudisha chini. Aliuza hiyo kondoo akaenda kunitafutia sijui birth certificate. Mimi siku hata saa hii sijuagi birth certificate inachukuliwa wapi. Yeye ndiye alinitafutia.
Praise the Lord. Mungu ni mwema. Nikaenda akanichukulia. Nikaenda. Mimi hata nikienda interview embassy sikuwa na shida. Mimi nasikianga watu wanaendaga hapo wanalia. Mimi nilienda hapo asubuhi. Tuliambiwa tuende hapo asubuhi. Huyo mzungu hata mimi nilimwangalia tu. Huyu ndiye anafanyisha watu interview. Watu walikuwa wanaogopa kutangulia, hata mimi nilitangulia. Niliwaambia twende tuambiwe vile tunaambiwa. Tena ni tena ya kuhiade. Nikaenda hapo. Niliulizwa just one question. Mike, are you the father of this girl? Nikamwambia ndio. Okay, nikaambiwa songa huko. Hiyo ndio swali niliulizwa. Mimi sikia tumepewa visa, sasa tunaenda. Nilikuwa nauliza mama, tutaenda namna gani? Hata tulienda tukipigania kwa ndege huko, sijui huko London. Hata tukiwa London huko tulikosana kidogo. Sababu tumefika mahali tumekuta pesa, wacha nikwambie, tulikuwa na $65. Hiyo $65 is like 6,500 Kenyan shillings. Hiyo ndio tulienda nayo Ulaya. Tukifika London, mtoto wetu hakukula kwa ndege. Hata mimi sababu ilikuwa mara ya kwanza niliulizwa, what do you want? Na huyo mtu anapeana chakula huko. Nikamuuliza, what do you have? We have beef and we had chicken. Nikamwambia, chicken. Nilikuwa nafikiria nitaletewa mfuko wa nini. Lakini ilikuja mtoto wangu aliziangalia hivi hakukula. Si tulikula. Kachai hata nilipewa vitu hapo kadhaa, sikujua hii ni vile inachanganywa. Nilikunywa maji, alafu kamaziwa peke yake. Karatasi nyingine hapo nikicheza nayo nikakuta ni sukari. Nikaweka kwa mdomo, nikasema sikutane mbele. Nikaanza kuchanganyikiwa huko. Tukafika London. Mtoto akojaa. Hatujui, tulienda kwa hoteli tukapewa menu. Tukasoma, tuliona French fry. Huko hata America chips wanasiita French fry. Mimi hata sikusoma French, nilisoma fries. Nikasema mtoto wangu hata kula hizi. Alikuwa analia. Tukakosana, ameanza kulia. Maifu ananiambia, you are the father, nunulia mtoto kitu akule. Namwambia wewe tumeenda na wewe umesoma, umejua nini? Lakini Mungu ni mwema. My daughter kuongea ongea hapo akapewa mandizi na mama mwingine mzungu hapo. Alafu nikaenda nikamuuliza, mimi naweza nunulia mtoto? Akanionyesha. Nikaenda akanipeleka mahali nitanunua. Huko nikakuta tena, mimi najua mambo ya shillings, at least dola niko nazo. Nikakuta tena huko wanatumia pound. Mimi na my wife tukaonyeshwa chakula ndio hii. Tulikuwa tunapeana pesa zote. Jigawie ile unataka, tupe ile ingine. Lakini yoyote finally tulienda nikajikuta Marekani. Ile kitu ilinifurahisha mpaka wakati huu. Sikuwa najua Mungu alikuwa ananitenganisha na wale watu nilikuwa na marafiki zangu hapa, anipeleke anipatie marafiki wengine. Mimi sikuwa naenda kanisa. For all those years, mi kanisa nimeendea Marekani. Nikakuta wazee huko. Saa ingine unajua sikuwa na gari. Ukifika huko kabla process ya makaratasi ifike ndio uanze nini na nini. Walikuwa wananichukua wananipeleka ABCD hivi na hivi. Kuna wazee walikuwa wananichukua wakienda maombi. Siku moja tulienda nao kwa mtu mmoja kwa nyumba yake. Nikajiuliza, hawa watu wote hawa wamebarikiwa. Sababu hizi niliona zile magari walikuwa nazo ni magari mzuri, wananibeba. Nikaangalia hawa watu bado wanaabudu Mungu na wamebarikiwa, wako na kila kitu, na mbona bado wanaendelea kumsifu Mungu na kumwabudu na kufanya kazi ya Mungu. Niliinua mikono nikasema, Mungu umenitoa mbali, uliniponya, sasa nasimama. Umenifanya, umenitoa kwetu ukanilete hii nchi.
Mimi sikuwa na dream hata naweza enda Marekani. Hapana. Lakini nilijikuta. Nilisema kweli wewe Mungu, wewe ndio ulisema utatuinua, tutakula meza moja na wale wakubwa. Praise the Lord. Hata wewe nakwambia leo Mungu atakuinua na utakuwa ukikula na wale watu wakubwa. Mtakula meza moja. Wewe utakuwa mtu wa kuambiwa wewe hufai hapa, wewe utakaa hapa, wewe utakaa hapa, lakini Mungu atakupeleka pale pale uko nyuma, Mungu atakulete mbele. Wewe utakuwa mkia, wewe utakuwa kichwa kutoka leo. Wewe utakuwa mtu wa kukopa, lakini wewe utakuwa mtu wa kupeana. Wewe utakopea wale wengine. Watu wale hawajui Mungu watakuja kumjua Mungu kwa vile wataona Mungu vile amekubariki. Praise the name of the Lord. Mungu atakubariki, atakufanyia mambo makubwa ukimkubali. Mpatie wakati wake. Endelea kuomba, usichoke. Don't get tired. The day is coming. The time is coming. Tunasemanga gutire ngui ĩtarĩ mũthenya wa gũkaria ihĩndĩ. Siku moja hata wewe utatafuna ile mfupa. Sio hata sio mfupa, ile ka steak. Wewe utakuwa ukikula ile nini, ile imebakia, hata wewe utakuwa unakula ile mzuri. Sababu hata wewe hujakosea Mungu. Hapana, Mungu anakujua. Muamini. Hapo faili yako iko, anaionanga, anaifungua, anaiangalia. Mngojee, mpatie wakati. Na ukipewa usisahau wale umewacha chini. Usidharau wale umewacha chini. Mungu akikuinua, ombea wale umewacha chini, hata hao wainuke. Furahia wakati brother yako amebarikiwa. Furahia wakati sister yako amebarikiwa. Mwende pamoja, mwende safari moja. Na uwe unamkumbusha, sio hii sio kazi yako wewe kubarikiwa hivi. Ni Mungu amekubariki kwa sababu ile kazi unamfanyia. Nyinyi mnafanya kazi ya kanisa, Mungu atambariki, atampeleka mbali. Usichoke kumwambia. Hapana, muite, achoki. Tunaambiwa kwake hakuna dustbin ya maombi ya wale wanamjua. Hakuna, iko. Siku moja nilienda Israel. Nilienda tu na kanisa, tulienda kutembea. Tulienda ile ukuta unaonaga watu wanaomba papo. Nilikuta tu makaratasi imejazwa huko maombi ile watu wamewacha huko. Alafu nikirudi huku, nikirudi Marekani, nikaona inajaa sana mpaka saa ingine inamwagika. Nikaona mtu wa kufagia anafagia hapo. Jamaa mmoja akanitumia hiyo ka clip kadogo, akaniambia maombi yenu imefagiliwa. Nikamwambia, yeah, Mungu amesoma tayari. Yeah? Amesha soma. Sasa hii ingine, yeah, ameijua. Yeah? Hata yako ile umeomba, usidhani kama ajui. Amesaa iweka kwa faili yake. Hii ingine inafagiliwa. Wewe usijali na hiyo. Mungu anakujua na mtaenda mbali. Nataka kumwambia mahali nimefika, Mungu ameniinua. I'm not here to kujisifu. Hapana, na nimesema hivi nikiwa mbele yenu, nikiwa kwa kanisa, siko hapa kujisifu. Nataka kumwambia ile mambo Mungu amenifanyia saa hii. Ai, kama ningekuwa hapa singekuwa nayo, lakini Mungu alikuwa anataka, alijua wewe nikikuondoa kwa hii group. Unajua wakati huo nilikuwa naenda na matatu hapo Thika, kuna mahali, unajua kuna mahali watu wa matatu sana sana wanatakanga kukaa. Nilienda kuambia, you know what guys, I'm going to America. Nilitukanwa. Unajua watu wa matatu kutukana na wajeshi. Nilitukanwa, nika wewe hii Amerika sio ile Mombasa unaendaka unarudi hapa. Lakini waliniambia mambo mengi. Wakati nilienda saa hii na nikikuja wananiambia kweli Mike, God bless you. Kuna kijana mmoja wa kwetu hapo tunaongeanga naye sana. Ni mdogo kuniliko, alikuwa nyuma yangu Mbali. Lakini hata nikiwa Marekani ananionanga kwa message, ananiandikianga message sana. Ananiambianga, "Mike, naona hata mimi Mungu atanibariki vile amekubariki." Sababu huyo kijana ananijua. Namwambianga ukimngojea Mungu atakupeleka mbali. Maybe hata kubariki vile amenibariki. Hata wewe uko hapa vile nataka kukuambia, maybe utaenda Marekani, utabarikiwa hapa. Sababu kila mahali Mungu anaweza kukubariki mahali huko. Lakini akikutoa hapa akupeleke mahali pengine, mwambie hata hapo nitafanya. Na ukipelekwa mahali usisahau.
Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Baba.
Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele.
Unabakia Mungu, haubadilike.
Baki hapa voice yangu ni kama ni mchangani.
Unabakia Mungu wa milele
Voice yangu.